Ulemavu wa viungo sio sababu ya kukata tamaa kwa wazazi na watoto kwenda shule, ambapo walimu wanaofundisha watoto kiu yao ni kuona kila mtoto anapata haki yake ya elimu, kama ilivyojitokeza kwa mwanafunzi Vestina Haule mwenye umri wa miaka 13 wa shule mchanganyiko ya Katumba 2. Licha ya ulemavu wa mikono, amemudu kusoma na kuandika kwa kutumia mguu baada ya mikono yake kulemaa. Vestina huku akionyesha umahiri wa kuandika kwa kutumia mguu, kiu na ndoto yake ni kuwa daktari, ilhali akimwomba Rais Samia Suluhu Hassan kumtembelea ili kumtia moyo.
Naitwa Vestina Morisi Haule, nasoma darasa la tatu. Natamani kuwa daktari.
Nini kimekuhamasisha kuweza kujua kusoma na kuandika kupitia miguu?
Ndio nilivyozaliwa hivi. Nilizaliwa hivi hivi tu.
Ulizaliwa hivi hivi lakini ukatamani kusoma.
Ndio. Ndio.
Unawaambia nini sasa walimu ambao wamekufundisha hapa?
Naombea tu kwa Mungu aweze kunifundisha vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha watoto wenye ulemavu katika shule hiyo, Boniface Jacob, anaeleza namna walivyohangaika kumwezesha mtoto huyo kujua kusoma na kuandika kwa kutumia miguu.
Naitwa Bestina, anasoma darasa la tatu. Tulimpokea hapa mwaka juzi. Baada ya kufika hapa, cha kwanza tuliangalia kama kuna uwezekano wa kufanyiwa operation ya mikono ili aweze kusoma na kuandika, lakini ilivyoshindikana, wataalamu wakasema kwamba ni vigumu kufanyiwa operation ya mikono, ndipo sasa sisi walimu tukaingia kazini kujaribu kuangalia ni kiungo gani kinaweza kikamsaidia kuandika, ndipo tukapata kwamba miguu inaweza ikamsaidia kuandika. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea ipo darasa la tatu na maendeleo yake ni mazuri. Maendeleo yake ni mazuri. Si mazuri sana, ni namba yake ni kuanzia namba 9 mwisho ni 16. Ndio namba ambazo anacheza nazo. Yani darasani kwake kuna watoto kama 85 tuliokuwa nao, lakini yeye anacheza namba ya 9 mpaka ya 16. Kwanza ni morali. Morali, na kwa sababu kama kuna uwezekano kuna taasisi ambayo labda ipo tayari kumpeleka kwenye hospitali kubwa ambazo zinafanyia operation kubwa, kwa kweli tungeomba labda ndio afanyiwe, kwa sababu changamoto kubwa yeye pale ni kuandika kwa kutumia, yani angetumia mikono pengine ndio angejifunza vizuri zaidi, lakini anatumia mguu. Baada ya sisi kuona hatuna namna, ndio tukaamua kumfundisha kwa kutumia andika kwa kutumia mguu. Lakini kama kuna shirika lenye uwezo wa kumpeleka akapata matibabu makubwa, tutashukuru zaidi.
Aidha, mmoja wa walimu anayefundisha shuleni hapo amesema licha ya kuandika kwa kutumia mguu, hufanya kazi zingine kama kufua na kula kwa kutumia mguu.
Mimi naitwa Mwalimu Jobu Suleiman Mwangunguru, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya Katumba tu. Nitaka tu nijaribu kuelezea kwa kile ambacho umekiona kwa binti yetu huyu kwamba vile anapotumia miguu kuandika sio hicho tu ambacho anakifanya, bali hata kujitegemea shughuli zake, kwa mfano kufua, anajifulia mwenyewe, na ni mtoto ambaye anajitambua vizuri, msafi na nguo zake zinatakata vizuri sana. Lakini pia katika hali hii alionayo, hata kula chakula pia anatumia kijiko kwa kutumia mguu wake huo, anakula, anajilisha mwenyewe, wala si kwa pengine analishwa na mtu mwingine, yeye mwenyewe anajishughulisha. Ni hayo tu ambayo nitaka pengine mpate kujua kwamba anaweza pamoja na ulemavu wake alionao. Ndiyo.
Shule ya Katumba ina jumla ya watoto 284, miongoni mwao wapo watoto wazima na wengine wenye ulemavu wa kusikia, kuona, ualbino na viungo. Changamoto kubwa ikiwa ni upungufu wa walimu sambamba na madarasa. Kutoka hapa shule ya msingi Katumba 2 iliyoko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.